Yo yo, mambo vipi washikaji zangu? Hope mtakuwa mko poa kabisa, na hii ndio ile time ya kuendelea kupeana madini.com. Hata kama ni inaumiza, lakini kuna muda lazima tuzungumze ukweli ili mambo yaweze kuflow yakae sawa. Sasa kupitia mitandao ya kijamii kuna story ambazo zinaendelea kuhusu gari alilonunua Rayvanny aina ya Rolls Royce. Tunafahamu kuwa ni very expensive kumiliki gari aina ya Rolls Royce, lakini pia inahitaji uwekezaji mkubwa kweli kweli ndio uweze kununua gari kama lile. Hii inatokana na matokeo ya kile ambacho unakifanya ndio kinaweza kukufanya wewe ukafanya lolote lile. Naelewa vizuri. Topic zimekuwa nyingi, lakini mimi ni miongoni mwa watu ambao walienda kutengeneza topic kwenye mitandao ya kijamii. By the way, mashabiki wa Rayvanny walipokea vibaya ile taarifa. Niliweza kumshauri Rayvanny kupitia comment. Nilimwambia Rayvanny, kwa nini usingewekeza kwenye muziki na ukaenda kununua gari lenye thamani kubwa kipindi ambacho tukitazama katika chati za kimuziki unaporomoka. Huu ni ukweli. Unajua, tuje kwa mfano, Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana vitu vingi vya thamani tunaviona, ana magari ya thamani tunayaona, maisha yake ni very expensive. Pia hata treatment anayoipata Diamond akienda nchi za watu ni classic kutokana na uwekezaji wake, the way alivyoufanya kwenye muziki wake. Uwekezaji wa Diamond kwenye muziki ana deserve kufanya haya tunayoyaona kwenye muziki wake. Maisha anayoishi kwenye muziki, Diamond ana deserve moja kwa moja kuonekana ni bora zaidi. Naelewa vizuri. Lakini kwa msanii kama Rayvanny kununua gari aina ya Rolls Royce kipindi muziki wake haupo vizuri, mi sioni kama ni kitu poa. Hata kama ana pesa sawa, ana pesa out of music, lakini tunafahamu biashara kubwa ya Rayvanny ni muziki. Alitakiwa kuupushi muziki wake kupitia pesa alizokuwa nazo ili aweze kuja kutanua. Kwa maana gani? Tusiishi kwa mazoea kusema mimi ni mkubwa. Kwa watu ambao wafahamu, wakisikia mimi ni mkubwa wanaamini kweli wasanii ni wakubwa. Hapana, hawa wasanii ni wadogo mno. Udogo wao unakuja kutokana na uwekezaji wao kwenye kazi wanazozifanya, ndio zinasababisha wanaonekana wadogo, wanaonekana underground kila siku international. Ukija ndani huku ni giant kweli kweli, wanavimba, ila wakiondoka nje ya mipaka ya Tanzania ni very cheap, thamani zao ni ndogo kinoma noma. Lakini Diamond Platnumz akitoka nje ya Tanzania akienda nchi yoyote ile dunia hii anaonekana big kwa sababu ya the way alivyojitwin kwenye muziki. Muziki wake ndio umeenda kumfanya aonekane big. So Rayvanny kununua gari aina ya Rolls Royce, I don't know kama kanunua kweli ama ni promotion ya kazi yake, tunaelewa vizuri. Pia nishapata story ana wagon na sasa hivi ameongeza Rolls Royce na mambo mengi Rayvanny anayafanya low key, lakini muziki wake Rayvanny unadidimia, na hivi unadidimia kwa sababu ya kuchukulia poa kazi ya muziki. Muziki ukiuchukulia poa nao unakuchukulia poa. Unaweza ukajiona kama una move, unasogea, unapiga hatua, lakini hapana, hauwezi ukapiga hatua kwa design kama hii. Muziki ni kitu ambacho kinahitaji serious kweli kweli. Rayvanny alitakiwa sasa hivi aweze kuikuza record label yake ya Next Level Music, atafute artist, ampush, amshape, aweze kuwa msanii, Rayvanny apate hela ya muziki. Rayvanny baada ya kutengeneza record label anaenda kununua gari ya jaze yard. Ni vitu ambavyo vinaenda kufurahisha tasnia ya kibongobongo. Kwa nini tunajaribu kuzungumza vitu kama hivi? Ni kujaribu kui shape industry iweze kukaa mahala salama, tuweze kupata idadi kubwa ya wasanii wenye mafanikio makubwa kwenye muziki. Si mafanikio ya kununua gari tu, hapana. Haya ni matokeo baada ya jitihada zako za kuinvest kwenye muziki, ndio inakuja kukuzalishia mambo mengi makubwa. Wasipofanya hivi watamalizia malizia tu hizi pesa za mwisho mwisho, unajua sababu wanachokifanya hapa ni kuwaaminisha watu wao ni wakubwa, wana muziki mkubwa, lakini miziki yao si mikubwa this time, kwa sababu wanashindwa kujitolea kile walichokipata.
Unajua wengine hawaamini, wanaishi kama ni kamari, wanabeti hela itapotea wakienda kuiweka kwenye muziki. Muziki this time unahitaji pesa, pesa nyingi, si kidogo, pesa nyingi kweli kweli, ndio uweze kufaulu. Lakini msanii kama Vanny Boy yameona ngoja aende akainvest kwenye gari, akanunua Rolls Royce, waje kumshindanisha na Diamond Platnumz. Diamond atatamba na gari gani jingine? Ni sawa, ni sawa, lakini ni kwangu sikuona kama ni big deal. Kama washauri wa Rayvanny, kama Rayvanny ana management, basi management yake haiko sawa, sababu ukitaka kujua management ambayo iko sahihi na management inajitambua ni mfano management ya Diamond. Diamond kama kununua Rolls Royce alitakiwa kununua Rolls Royce toka 2015 au 2016. Why amekuja kununua Rolls Royce miaka hii ya karibuni? Kwa sababu kipindi chote alikuwa anajimake kwenye muziki, kuupush muziki wake uwe mkubwa, na mambo tunayaona. Rayvanny ndio anatakiwa sasa hivi apushe aondoke, au msanii ambaye anaweza akabatwa na wasanii wakubwa. Kolabo zao hizi za kuomba hizi ndo zinasababisha hata nyimbo zenyewe haziendi. Makolabo mengi wanafanya za kuomba, hawatoi hela. Ushahidi upo, hawatoi hela. Wangekuwa wanatoa hela, kazi zingekuwa zinasogea. Msanii ambaye anatoa pesa kwenye collaboration lazima kazi itamlipa na itaenda. Ukiona msanii anafanya kazi na msanii wa nje haijaenda, ujue hiyo kazi hajalipia. Watu wanaisusa, wanaachana nayo. Haiwezi kwenda kwa sababu si mserereko ganda la ndizi, na tunajua ngoma zipo nyingi. Sasa Rayvanny yeye anatakiwa kwenda kufanya investment kwenye muziki na si kwenda kufanya investment ya show off ya magari. Mara mia angeenda kujenga, angeonyesha ana bungalow, muziki ungemshinda, angeenda kupangisha vibanda vyake akaishi. Sasa unaenda unanunua gari ambayo gari yenyewe ni very expensive, huwezi kutembelea anytime na nini. Mwisho wa siku inakupa tu hasara. Baadaye story nyingi, kelele nyingi, au mara hivi. Sisi kazi yetu ni kuwasanua, kuwajuza, kuwafundisha ili muweze kukua. Pia natamani kungekuwa kuna watu special ambao wamekabidhiwa haya majukumu, let's say kama wizara fulani iweze kuwapa darasa wasanii, ni muda gani unatakiwa kufanya hichi, ni muda gani unatakiwa kufanya hivi. Lakini kwa muda sahihi wa Rayvanny kufanya investment ya kutosha ni this time, muda huu hapa ndio inatakiwa Rayvanny afanye investment, si muda mwingine. Ukiona kuna mtu anamsifia Rayvanny, wow, huyo ni failures, hajui music, hajui muziki unahitaji kitu gani this time. This time muziki unahitaji power, si power ya Mbosso, power ya uwekezaji, unaelewa? Ndio unaweza kumove. Mnatakiwa mjifunze, funze. Yaani ukijifunza lazima utajua hichi ambacho nakizungumza kina ukweli kiasi gani. So all in all, nazungumza kwa sababu tunapendana na hili ni darasa huru kutoka Black Media. Mimi nitaendelea kukupa madini.com taarifa nyingi, achana na zile taarifa za hawa wachambuzi wa kibongo bongo ambao wanajaribu kutengeneza stories Instagram huko na huko. Sisi tunazungumza fact juu ya fact, back to back. Utabeba ambacho umekishika unadhani kipo sawa, kisha utakaa nacho pembeni. We sign out, mimi na enjoy zaidi. I'm appreciate.